Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Ashatu Kijaji amekutana na wafanyakazi wa kiwanda hicho wakitoa manunguniko yao ya kuondolewa wafanyakazi 247 ambao wanadai kuwa mikataba yao imevunjwa na kutoridhishwa na stahiki zao.
Mama, tunaondoka, cha kwanza sisi humu ndani tumeambiwa tunapunguzwa, lakini katika kupunguzwa tunaondoka wafanyakazi wote 247. Sasa sijui kama unaijua kwanza. Pili, mpaka sasa hivi stahiki zetu tunazolipwa bado hatuzijui. Yaani tunaona kama mzunguko mzunguko tu wa malipo yetu. Kwa hiyo tunaomba tusomewe haya stahiki zetu. Je, na mimi nimebeba wanasheria, uzione ziko sahihi katika kipengele tunacholipwa sisi ama ziko tofauti, ili sisi tukitoka humu tuwe na imani na serikali na tuwe na imani na kampuni hata tunapotaka kurudishwa.
Tunaona mwajiri wetu anataabika sana endapo zao la mkonge linapingwa sana na zao na plastiki, soko linakuwa liko chini, la nje na la ndani. Pia tunashindwa kupata vipato ambavyo vinastahili, familia zetu zinatabika. Ukiangalia hata malipo tutakayoondoka nayo hapa, hatuwezi kwenda kufanyia kitu chochote. Tuna familia, tuna mapango ya nyumba, tumepanga kwenye majumba ya watu, watoto wanasoma. Tunaondoka kwa uchungu sana. Halafu pili, malipo yetu kama tunavyolalamika bado hatujarizikiana nayo, asilimia kubwa ya wafanyakazi wengi. Tunaondoka, mkataba wetu ni wa miaka 55, ni mkataba wa kudumu, lakini wamevunja wao mkataba. Tunawaomba watufikirie, wajue jinsi tunavyoenda kuanza maisha huko mtaani. Tunaenda kuwa wengi mtaani, 247 ni watu wengi sana, ambako mimi nitatetereka na familia yangu itatetereka, vizazi vyote. Sitaweza kuelimisha watoto, sitaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu tutasema tunaenda kufanya biashara. Wafanya biashara wenyewe wanatutegemea sisi tupate pasenti tuende kununua kwao. Mimi ombi langu ndio hilo.
Nasikitishwa sana kwa hili jambo tunaambiwa tunapunguzwa, lakini tunaona hapa si kupunguzwa, ni kufunga kiwanda. Ni mmoja wapo mimi Ali Ramadhani Simba, nimetumikia hapa karibuni na miaka, huu ni mwaka wa 15 wa ajira, lakini mpaka dakika sasa hivi kuna kitu kimoja ni katika kipengele tulichoambiwa kuhusu katika haki zetu za msingi. Kuna baadhi tunaambiwa tutalipwa malipo ya kutokana na miaka yako uliyofanya kazi, utalipwa kila mwaka ndani ya siku 7 ndani ya miaka 10. Sasa kama mimi nimefanya ndani ya miaka 15, hii miaka yangu 5 imekwenda wapi? Alafu katika miaka 5 ilikuwa NSSF. Hilo ndio kero yangu mimi.
Tumekuja tuongee kwa pamoja na wenye kiwanda ili tuone changamoto wanazokutana nazo na tuweze kuzishughulikia, na nyinyi Watanzania muendelee na ajira zenu. Ndio maana niko hapa. Mimi nimepewa dhamana ya kushughulika na viwanda, siko tayari kuona kiwanda kinafungwa. Kwa hiyo hiyo amani kuweni nayo kubwa, ndio maana tuko hapa, tunayaongea kwa pamoja, tunayajadili kwa pamoja, kazi zenu ziweze kuendelea. Hakuna anayekwenda kupoteza kazi, na hata kama unakwenda kupoteza kazi, kama alivyosema ndugu yangu, hupotezi haki yako. Sheria, nchi hii inaongozwa kwa sheria, lazima sheria zote zifuatwe unapomwachisha kazi mtumishi katika nafasi yake. Kwa hiyo kuweni na amani kabisa, mambo yenu ni mazuri na wala kiwanda hiki hakitofungwa. Mheshimiwa Rais ameshasema hii ni serikali inayojali sekta binafsi. Malalamiko waliokuwa nayo tumeyashughulikia, ambayo ni pamoja na yale ya kikodi. Sasa kwa nini kiwanda kifungwe? Mali ghafi zipo, kwa nini kiwanda kifungwe? Hatuna hiyo sababu. Kwa hiyo kuweni na amani Watanzania wenzangu, serikali yenu iko kazini, inafanya kazi yake. Sawa? Iko vizuri, wala msio na shaka.
Akizungumza na vyombo vya habari, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Ashatu Kijaji mara baada ya kuzungumza na wamiliki wa kiwanda cha Melt Group Company na kubaini changamoto wanazokutana nazo, Kijaji ameyasema haya.
Juzi tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye mazao yote yanayotokana na mkonge, ambayo ilikuwa ni lalamiko lao moja kubwa. Kwa hiyo hilo tumeondokana nalo. Lakini la pili lipo ambalo wanalalamikia, ni ushindani ambao sio mzuri Kutokana na mazao ya nyuzi za nailoni au plastiki ambazo zinatoka nje na nyingine zinatengenezwa ndani ya nchi ambazo zinasababishia wasiweze kufanya biashara yao vilivyo. Hilo kama serikali tunaendelea kulifanyia kazi kwa sababu linahusu.